Amina. Basi hao ndio wageni, ndugu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu kizuri cha CS YouTube channel, na tupo live. Unaweza ukatupata Instagram, YouTube, TikTok, Facebook, tunapatikana huko. Sasa kutokana na maombi ya watu wengi ambao walitamani sana tulete mada hii siku hii ya leo, na kama mtangazaji niliona tuna haja kweli ya kuwa na mada kama hii ya leo, na mada yetu leo inaongelea misingi 16 ya imani yetu, na jambo hili limekuwa changamoto sana kwa watu wengi sana ambao wanasema kwamba wameamini au wanajiita watu waliookoka, lakini baadhi yao hawajui kile wanachokiamini. Sasa nitakuwa na wageni wangu kama ambavyo nimewaalika, na ningependa watupe ufafanuzi, kwa sababu pia tunaweza tukawa tunajua misingi, lakini kumbe hata undani wake wa hiyo misingi hatuijui. Kwa hiyo karibu ndugu wapenzi watazamaji, tutakuwa na tangazo fupi la biashara, alafu tutaendelea tena. Wakati huu tunakunywa maji studio. Baada ya tangazo, karibuni sana wapenzi watazamaji, na tutakuwa tunaanza kama ifuatavyo. Watu tuliookoka hususan labda naweza nikasema sisi wa TAG tuna misingi 16 ya imani, na nianze na mgeni wangu wa kwanza Baraka. Msingi wetu wa imani unaongea kwa habari ya maandiko yaliyovuviwa. Haya maandiko yaliyovuviwa ni yakoje, na tunaposema maandiko yaliyovuviwa yana maana gani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wanakuelewa kwamba Biblia imegawanyika kwenye vitabu viwili, Agano Jipya na Agano la Kale. Na Biblia imeandikwa na waandishi wasiopungua 40 ambao wameandika walivuviwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Walioandika ni binadamu, ila Roho Mtakatifu ndio alikuwa anawaongoza nini wakiandike kwenye hayo maandiko. Ndio maana nasema maandiko yaliyovuviwa.
Aha. Kwa hiyo maandiko yaliyovuviwa ni uwezesho ambao Mungu aliwapa kupitia Roho Mtakatifu kuyaandika hayo maandishi.
Yes.
Aha. Nashukuru sana kwa ajili ya ufafanuzi. Kuna hili swala lingine ambalo msingi wa pili ambao unasema kuna Mungu mmoja aliyedhihirishwa katika nafsi tatu. Kuna watu wengine ambao wanapinga kwamba wanasema Mungu ni mmoja, lakini anaposema kwamba Mungu mmoja ambaye amedhihirishwa kwenye nafsi tatu, hii ikoje? Mgeni wangu Simon, karibu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hii Mungu mmoja aliye na kweli, wa Kristo waliookoka na kumwamini yeye wameamini kuwa Mungu mmoja, lakini katika nafsi tatu ambazo ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, ambao wote hao hukusanyika na kufanyika usaidizi katika Mkristo aliyesimama na kumwamini yeye ili kuishi maisha matakatifu na kusonga mbele katika imani yake.
Amina. Asante kwa ajili ya huo ufafanuzi ya kwamba Mungu ni mmoja lakini amedhihirisha au amedhihirishwa katika nafsi tatu. Yaani kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Nashukuru sana kwa huo ufafanuzi mzuri. Na vipi kuhusiana na msingi huu wa tatu kuhusiana na uungu wa Bwana wetu Yesu Kristo? Inakuwaje hapo kwamba huyu unasema huyu ni Mungu mmoja ambaye amedhihirishwa kwenye nafsi tatu, lakini tena kuna uungu wa Yesu Kristo?
Uungu wa Yesu Kristo ni pale ambapo Yesu mwenyewe.
Alijitoa kwa wanadamu ili alijitoa yeye ili kutafuta mwanadamu aliyepotea amkomboe. Ndio pale ambapo aliteswa, ni pale ambapo aliteswa aliteswa na kuchubuliwa ili wanadamu waliopotea, mimi na wewe, ili tupate kukombolewa.
Aha, kuna cha kuongeza hapo? Ehe, mjadala umekuwa mzuri sana.
Amina. Ukisoma Yohana sura ya kwanza, Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Inaonyesha kwamba Yesu ndiyo neno na Yesu ni Mungu pia. Ukisoma hiyo Yohana 1 mstari wa 14 inaonyesha kwamba huyo neno alikuja kwetu akakaa kwetu nasi tukauona utukufu wake. Kuonyesha kwamba Yesu ni Mungu mwenyewe, ni Mungu, ana uungu ndani yake pia, alikuwepo wakati wa kuumba dunia. Amen.
Ehe, kwamba Yesu kama ambavyo aliwaambia Wayahudi kwamba kabla baba yenu Ibrahimu kuwepo mimi nilikuwapo, walikuwa hawajamuelewa, lakini akiwa na maana kwamba wakati dunia inaumbwa, soma katika ule Mwanzo ile moja, anasema na tumfanye kwa mfano, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo ile ni nafsi zaidi ya moja ilikuwa inaongea hapa. Nashukuru sana kwa ajili ya huo ufafanuzi. Sasa huyu mwanadamu, moja ya kitu tunachoamini ni kwamba anguko la mwanadamu. Ili anguko la mwanadamu likoje, ambao ni msingi wetu wa nne. Karibu mchangiaji.
Anguko la mwanadamu kwamba ilitokea pale ambapo Mungu alimwagiza Adam kwamba ale miti yote ya bustanini ila asiguse mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya. Ila baada ya siku moja ambayo ilitokea Eva akakutana na shetani. Shetani akamshawishi Eva, Eva akala, akachukua akampelekea nani? Mume wake, ambayo inatokea kwenye Mwanzo sura ya 2 pale na sura ya 3. Inaonyesha kwamba pale ndipo anguko la mwanadamu kutokea baada ya Adam kula ile tunda, kwamba dhambi ikaingia ulimwenguni na laana nyingine zikaingia ulimwenguni. Hapo ndipo anguko la mwanadamu lilipotokea.
Aha, kwa hiyo anguko la mwanadamu asili yake liko pale Eden. Vipi kuhusiana na wokovu wa mwanadamu? Kwamba kuna anguko la mwanadamu, lakini kuna msingi ambao unasema kwamba wokovu wa mwanadamu, chipuko la wokovu wa mwanadamu ni nini?
Chimbuko la wokovu wa mwanadamu ni pale ambapo Yesu alijitoa msalabani kufa ili kumtafuta mwanadamu aliyepotea, na pale ambapo pazia la hekalu lilipopasuka, ambapo kila mtakatifu anahitajika, kila mtakatifu anahitajika kwenda mbele za Mungu kuomba ili kumwomba Mungu yeye ili aokoe nafsi ambazo hazijaokoka zipate kuokoka na watu waendelee kusonga mbele katika imani.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo unayoyasema kwamba wokovu wa mwanadamu uko kwa Yesu pekee, nini unasema kwa wale ambao wanasema kwamba wewe pita kushoto, wewe pita kulia, tutakutana juu?
Watu wanaosema hivyo yaani ni watu ambao bado hawajasimama katika imani ya kweli na ambao hawajamjua Yesu jinsi utendaji kazi wake jinsi Yesu anavyotenda kazi katika mambo ya watakatifu na katika mambo ya maisha ya kila mwamini.
Amina, asante kwa ufafanuzi. Muda wetu unakimbia sana, labda ningeenda kwa haraka haraka. Vipi kuhusiana na maagizo ya kanisa na ubatizo wa Roho Mtakatifu? Kwa haraka haraka unasemaje kuhusiana na hiyo misingi miwili, maagizo ya kanisa na ubatizo wa Roho Mtakatifu?
Maagizo ya kanisa na ubatizo wa Roho Mtakatifu, ambapo pale Yesu alipopaa mbinguni aliwaagiza watumishi wa Mungu kuwa waenende ulimwenguni mote wakatafute nafsi zilizopotea ili zirejeshwe ili wakawe wanafunzi wake. Maana tunapoenda kuhubiri Injili, tunaenda kuhubiria nafsi ambazo haziko hai, tunazihubiria ili zipate kuokoka na imani iendelee kusonga mbele. Na utakaso ni pale mwamini na
Nani ubatizo wa Roho Mtakatifu?
ubatizo wa Roho Mtakatifu ni pale mwamini anapookoka, ambapo Roho Mtakatifu huingia na kukaa, na ambapo pale Kila anapoendelea kukaa magotini pa Mungu, Roho Mtakatifu huzidi kumfunulia mambo yajayo na yanayoendelea katika kanisa na huduma yake.
Kwa ufupi, labda Baraka, una cha kuongeza kuhusiana na ubatizo wa Roho Mtakatifu? Huu ni mmoja wa msingi wetu tunaoamini, msingi wetu wa saba.
Amina. Kwenye msingi wa saba, ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwamba kabla Yesu wakati anaondoka alisema kwamba yeye anaondoka ili anatuachia msaidizi ambaye atakuwa pamoja nasi, ambaye ni Roho Mtakatifu. Na ukisoma ile Matendo 1 mstari wa 8 pale inaonyesha ahadi kwamba Roho Mtakatifu anakuja na kutusaidia katika maisha yetu. Yaani Roho Mtakatifu ni msaidizi kwenye maisha yetu. Na ukisoma Matendo sura ya 2 inaonyesha ujio wa Roho Mtakatifu duniani.
Aha. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu nitakuwa sahihi nikisema kwamba unaendana na msingi wa 8 ambao ni ushahidi wa ubatizo katika Roho Mtakatifu, kwamba ushahidi huo ni pamoja na kunena kwa lugha. Nitakuwa niko sahihi?
Ndio.
Aha. Na vipi kuhusiana na msingi wa 9 utakaso, na wa 10 kuhusiana kanisa, pamoja na wa 11 huduma, zikoje hizi?
Tukianza na utakaso, utakaso ni hali ya mwamini kujitakasa, yaani kwa kuishi maisha matakatifu. Pale ambapo unakuwa umekosea, umeenda kinyume, watakuwa urudi na kuomba utakaso kwa Mungu. Kama tunavyojua Mungu yeye ni wa rehema, kwa hiyo ana rehema. Kwa hiyo umekosea, inakubidi kama mtakatifu urudi uombe nini msamaha kwa Mungu. Msingi wa 10, kanisa, kwamba tunaamini kwamba kanisa ni mwili wa Kristo, kwamba Yesu ndiyo kichwa cha kanisa, alafu viungo vyobaki ndio sisi muamini, kwamba kanisa ni mtu aliyeokoka, mtu yeyote aliyeokoka yeye ndio kanisa.
Akumbe mimi ni kanisa.
Ndio.
I say, nabidi niweke na magitaa ndani. Ehe.
Msingi wa 11, huduma, kwamba naamini kuna makusudi matano au huduma tano za kanisa. Ukisoma Waefeso 4 mstari wa 11, Paulo anazielezea zile huduma tano za kanisa ambazo zimo ndani ya kanisa.
Unazikumbuka, unaweza ukazitaja au Simon unazikumbuka? Ehe, labda unaweza ukatusaidia.
Kuna moja, kuna mitume, kuna wainjilisti, kuna walimu, wachungaji na manabii.
Amina. Nashukuru kwa hiyo nani ndogo. Tumebakisha misingi michache hapa. Na vipi kuhusiana na msingi wa uponyaji, uponyaji wa Mungu ukoje huu?
Uponyaji wa Mungu, tunaamini kwamba Mungu yeye ndiyo mponyaji. Kwa Mungu yeye anaenda kuponya magonjwa yote, anaweza kuponya shida yote, hata shida tunayopitia, ukienda ukimweleza Mungu, Mungu anakusaidia.
Kwa hiyo Mungu, uponyaji uko kwa Mungu.
Ndio.
Aha. Na tumaini lenye baraka, Simon, unaweza ukatusaidia nini maana ya msingi wa tumaini lenye baraka?
Tumaini lenye baraka ni pale mwamini anapomwamini Mungu, anamwamini Mungu katika mambo yote na kumkabidhi njia zake, ndipo Mungu anafanyika baraka na uweza wake ndani ya maisha ya mwamini.
Ehe, kuna cha kuongeza hapo Baraka, kwa habari ya tumaini lenye baraka, na linaendana kabisa na jina lako. Huenda mzazi wako aliangalia ili huu msingi na akakupa jina Baraka. Hebu tufafanulie kidogo hapo.
Sitakuwa mbali na mwenzangu, ila mimi nitaongezea kidogo. Kwenye tumaini lenye baraka, tunaamini kwamba juu ya ufufuo wa watakatifu siku ya mwisho, kwamba watakatifu ambao wale watakatifu waliokufa katika imani watanyakuliwa, watafufuliwa kwanza, baadaye watamlaki Yesu mawinguni. Hiyo ndio tumaini lenye baraka.
Aha, asante kwa ajili ya huo ufafanuzi. Na vipi kwa habari ya huu msingi wa utawala wa Kristo wa miaka 1000?
Utawala wa Kristo wa miaka 1000, kwamba ipo yenyewe ni tumaini lenye baraka ambao Wakristo tunaamini kwamba baada ya sheria ya miaka 7 pale mawinguni tutashuka na Yesu duniani kuja kutawala miaka 1000. Yesu ndo akiwa ndio control, yeye ndio atakuwa na control falme zote mbinguni. Kwa hiyo mtu duniani tutakuwa tunamwangalia Yesu, Yesu atatawala duniani miaka 1000. Utakuwa ni utawala wa amani ambapo utakuwa ni utawala wa amani ambao ndio kutokea hapa duniani.
Ndio anasema mwana simba atakaa mahala pamoja na mwanadamu na nyoka atakaa pamoja na mwanadamu.
Ndio.
I see. Tunaingojea sana hiyo siku. Na vipi kuhusiana na msingi wa 15, Simon, labda unaweza ukatusaidia kwa habari ya hukumu ya mwisho. Nini maana ya hukumu ya mwisho?
Hukumu ya mwisho ni hukumu ya mwisho ni pale Mungu alipoandaa hukumu, ni pale ambapo Mungu ameandaa hukumu ya watakatifu na hukumu ya watu ambao hawajampokea yeye. Maana pale tutakwenda kumlaki Bwana mawinguni, kutakuwa na makundi mawili, kutakuwa na watakatifu, kutakuwa na watu ambao hawakumpokea yeye, ambapo watakatifu watapata taji. Kuna watu watakaopata taji ya kumeremeta, kuna watu watakaopata taji ambayo ya kufifia. Lakini kuna kwa hao wengine kuna ziwa la moto, ambao ziwa la moto limeandaliwa kwa wale ambao kwa wale watu ambao ni wezi, wanyang'anyi na walevi,
Kwa kifupi unaweza ukasema ambao hawajamkiri Kristo.
hawajamkiri.
Nilitamani sana kujua hii hukumu ya watakatifu. Wengi tukisema hukumu ya mwisho watu wanafikiria tu wale ambao hawajamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hii hukumu ya watakatifu haswa imebezi kwenye nini, na hiyo tuzo itatolewa kwenye nini?
Hukumu ya watakatifu imebase katika kazi, yaani utendaji wa Mungu. Wale ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu watapata taji ya kufifia sana. Wale ambao wako wamebase katika mambo, yaani kazi ya Mungu kwa kukakamana, kumtafuta Mungu zaidi, watapata taji ya kumeremeta sana, ndio watapata nafasi ya kwenda kukaa pale kifuani kwa Ibrahim.
Amina. Mungu atusaidie tupate taji zile za kung'aa. Na msingi wa mwisho tunaamini kwa habari ya mbingu mpya na nchi mpya. Baraka hii ikoje? Mbingu mpya na nchi mpya. Unaweza ukafafanulia kidogo kwa habari ya mbingu mpya na nchi mpya?
Amina. Kwa juu ya mbingu mpya na nchi mpya, kwamba Yesu aliondoka duniani akasema aenda mbinguni kutuandalia makao, kwamba mbingu mpya na nchi mpya ni sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya watakatifu ambao watapata, watakatifu ambao watanyakuliwa kwenda kumlaki Yesu mawinguni, ndio ambao wataingia katika hiyo mbingu mpya na nchi mpya. Ukisoma Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 13 anaelezea juu ya hiyo nchi mpya na mji mpya na nchi mpya, kwamba Wakristo wote ambao wameokoka na kuamini Mungu, waliokufa katika Kristo na ambao watanyakuliwa katika Kristo, ndio wataenda kuishi katika hiyo nchi.
Amina. Asante sana, asante sana kwa majibu mazuri. Labda kwa kumalizia tu, wewe katika hii misingi 16 ni upi sana unaupenda tunapokwenda kumalizia? Yaani ni ukisema misingi 16 unasema ni kuna msingi fulani unaupenda sana.
Msingi wa saba.
Msingi wa saba ambao ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ehe. Na vipi Simon wewe? Yaani katika hii misingi 16 ni upi ambao waga unaupenda sana, unakumotivate?
Msingi wa 16, mbingu mpya.
Mbingu mpya na nchi mpya. Utakuwa unatamani kufa kufa wewe. Unawaza mbingu mpya na nchi mpya. Ndugu wapenzi watazamaji, asanteni kwa muda wenu mzuri kwa kutusikiliza. Tunaamini na nyinyi huko mna msingi